Tupo Taifa kwenye mazoezi ya kikosi cha Kagera Sugar. Kesho wana mchezo wa pili kabisa kwenye ligi Tanzania Bara msimu 2020 2022 2023. Kagera Sugar kesho anakutana na mnyama ambaye kwenye mechi ya kwanza alipata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Geita Gold, lakini Kagera Sugar alipoteza kwa bao 2-1 dhidi ya Azam. Tupo na kocha Francis Baraza, atatuelezea kwa undani kabisa kikosi chake kuelekea mechi ya kesho. Coach, how are you?
Good. Kwanza atasema shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, manake jana mbele uchovu kila kitu, but nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa wameamka jana kiwa salama. Tumefanya mazoezi mepesi jana kidogo gym kidogo kuangalia uwezo wao, wale walikuwa na no kidogo, naona si mbaya. Leo tumekuja kujaribu kufeel uwanja pia kuweza kuona kuwa vijana unajua na wageni ndani, so lazima wafeel uwanja na waone pia mazingira yalivyo. But I'm happy that mazoezi yameendelea, yamemaliza, tumemaliza. Naweza sema kuwa si mbaya, naweza sema kuwa almost 90% tumemaliza.
Kesho tu expect nini kwenye game ya Simba, kwa sababu Simba ameshinda mechi yake ya kwanza na alikuwa anaongoza ligi leo pamoja baada ya mechi ambayo ilikuwa inacheza na Namungo na IF kushinda, amekuwa nafasi ya pili. Wewe ulipoteza mechi yako dhidi ya Azam. Kesho ni game ambayo mnahitaji point kwa namna moja ama nyingine. Simba naye pia anataka kuendeleza ule ushindi wake ili kupata ile kugain confidence ya kuendelea kufanya mechi nyingine. Tuna expect nini kesho kwenye game ya kesho kutoka kwa Kagera Sugar?
Wala baada ya kupoteza game yetu tunajua kuna ngazi ya kupanda, maanake after starting mechi mbili unaanza ugenini na unaanza timu zile za kwenda kuwakilisha nchi, always inakuwa nzuri, maanake unajua unaweza kujipanga hapo, unaangalia timu yako iko vipi. So mi kile nitasema ni vijana wako vizuri, wako ready na expectation ndio ipo kubwa. Sisi tunakuja kama underdogs kwa mechi ya kesho, but I do believe that vijana toka na mazoezi yale wamefanya saizi morali iko juu, na kambi, ukiangalia ndani ya kambi vijana wako morali iko juu, na inanipa kazi rahisi, manake always vijana wanapata, ukicheza mechi kubwa kama Simba na Yanga, wengi hutaka kucheza. Naona kila mchezaji anakuonesha kuwa yuko ready katika mechi. So kwa mimi na benchi langu inatupa kazi rahisi. So kile mimi nitasema ni vijana wangu wako ready na watu expect kuwa itakuwa mechi nzuri, entertaining football, manake Simba najua wana wachezaji wengi wageni, wana kocha mgeni, but naweza sema kuwa ni mechi nzuri ya kesho na naweza karibisha mashabiki wengi waje kwa wingi waone mechi, dakika 90 zitaamua nani atakuwa bingwa.
Maybe kwa mchezo wa kesho kuna mchezaji ambaye atakosekana kutoka kwa Kagera Sugar, ni yupi na wachezaji wa hali yao ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Yeah, naweza sema kuwa kulikuwa na upepo mbaya, maanake umekuja ndani ya wiki karibu mmoja hivi, wachezaji wangu karibu takriban wanne wamekuwa nje ya majeraha, ambapo ni Edgar yuko nje. Ukiangalia mtu kama Dickson Muiru nje, Mpapi nje, ukiangalia mtu kama Luende pia 50-50, maanake namwangalia saizi bado hajarecover, aliumia katika mazoezi ya timu ya taifa, but all in all namwachia kila kitu Mwenyezi Mungu na daktari wangu waweze kuangalia, wanipe by leo usiku, wanipe ripoti kuwa nani yuko ready, nani hatakuwa ready. But kwa wale wengine ambapo tumebakisha nyumbani, najua watakuwa wanaendelea vizuri, but si tuko ready. Maanake ukikosa wawili watatu, always kuna wengine ambao watachukua hiyo jukumu la kuwakilisha wengine, so tuko ready.
Basi nikutakie mchezo kesho mzuri.
Asante, nashukuru.
Asante sana.